أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحبتي في الله، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu watukufu Waislamu na nyote ambao mnatusikia hivi sasa, mbele yetu tuna kitabu muhimu sana katika kutekeleza na kufikia malengo katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Naye ni maudhui muhimu sana, maudhui ya tarikh. Baada ya kusoma utangulizi wa mwandishi, akataja kwamba kitabu chake ameandaa makusudio muhimu mengi sana. Katika sehemu iliyofuata baada ya kumaliza utangulizi, akatuambia kwamba al-maqsudul awwal kaifa naqra'u tarikh. Kwanza amesema vipi tuisome historia. Lakini al-maqsudu thani, maksudi ya pili, liman naqra'a, ni kwa nani tusome historia. Vipi tusome historia? Manake namna ilivyovurugwa na kuchafuliwa, hasa kipindi ambacho amefariki Mtume wetu Muhammad sallama mpaka kuja kufa kwa Hussein radhiallahu ta'ala anhu mwaka wa 61 Hijiria. Kwa hivyo nani tusome historia? Ni kwa nani tusome historia? Kwa sababu wachafuzi wamekuwa ni wengi, wameharibu na shubuhati nyingi wameziweka kwenye majina. Kwa hivyo ni kwa nani tusome historia? Ni maudhui muhimu sana ambayo tutabidi tutazame katika al-maqsudu thani. Al-maqsudu thalith, wasailul akhbariyina fi tarikh, njia za watu wa taarifa katika historia. Kwa hivyo kabla ya kuanza moja kwa moja al-maqsudu al-awwal kaifa naqra'u tarikh, ameweka utangulizi sasa si wa mwandishi wa kitabu hiki katika ile kwa muhimu kuelewa unapoingia kuzisoma pointi au nukta hizi. Kabla ya tamhidi, ukurasa wa nyuma ameweka maelezo muhimu sana kwa njia ya ushairi, akitoa kwa yule msomaji wa kitabu hichi. Anasema mwandishi wa kitabu chetu, billahi ya qari'an kutubi wasami'aha, naapa kwa Allah, ewe ambaye ni mwenye kuwa na utamaduni wa kusoma vitabu vyangu. Ya qari'a kutubi, ewe unayesoma vitabu vyangu, wasami'aha, na ambaye unapenda kuvisikiliza kupitia mitandao. Asbil alaiha ridaa alhukmi walkarami, Na kuomba maneno yako mengi utakayosema baada ya kusoma. Asbil bimaana akthir kalama, maneno yako mengi ambayo utakayeweza kuyazungumza baada ya kusoma kwenye vitabu vyangu hivyo, basi maneno hayo yawe mimina wingi wa maneno ya ridaa alhukmi, ya vazi la busara, liwe ni vazi la busara, walkarami, na heshima, kuwa na busara kubwa na heshima kubwa, ili faida ipatikane kwako na kwa jamii ambayo wewe inakuzunguka. Wastur bilutfika, na jaribu kustiri sana kwa upole wako na heshima yako, ma talqau min khata'in, makosa yote ambayo utayakuta katika kitabu hichi, basi yastiri bilutfika ma talqau min khata'in, au aslihhu au aslihannahu, aslihnahu au aslihnahu, au makosa hayo yarekebishe. Tuthab, utapata thawabu. In kunta dha fahamin, iwapo wewe ni mwenye kuelewa na kufahamu kwamba hili ni kosa, basi ukigundua kwamba ni kosa kwa ufahamu uliokuwa nao, basi naomba kosa hilo lirekebishe na utapata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fakam jawadan, ni wangapi farasi kaba wameanguka kifudifudi, wasabku adatuhu, lakini ikiwa ushindi ndio malengo yake. Wangapi farasi wameanguka akiwa na dhamira kupambana, lakini kateleza kenda chini, haikuwa ndo basi, kainuka tena kaelekea, kwa sababu asabu kwa adatu, ushindi ndiyo lengo, ndo target, ndo desturi yake. Wakam husamin, na ngapi panga taba naba hazikulenga shabaha. Mtu kakusudia kupiga lakini mtu kahepa, au kitu kimepita pembeni. Upanga mkali kweli kweli. Husami ni asaiful qati, ni upanga mkali sana. Kwa hiyo anauliza wakam husamin, ni panga ngapi ambazo ni kali kweli kweli, naba hazikulenga shabaha, hakupatia. Au ada dhu thalami, au umerejea hali ya kuwa tayari umekuwa butu baada ya kupambana sana mpaka umekuwa butu mara ngapi? Wa kulluna ya akhi khutta'u dhu zalalin, sote ewe ndugu yangu ni wakosefu wenye kuteleza. Wa kulluna ya akhi khutta'un, na sisi sote ewe ndugu yangu ni wenye kukosea, dhu zalalin, na wenye kuteleza. Tunakosea, tunateleza, tunakosea wakati mwingine kama binadamu, tunateleza bila kujua, tunateleza. Waludhuru yakbaluhu dhul fadli washiyami, na udhuru mara nyingi anaokubali ni yule mtu mwenye fadhila, mwenye heshima zake, mwenye kujielewa na kujitambua, mwenye ubora wa shiami na mwenye tabia nzuri. Hawa hukubali udhuru. Awale ambao sikuwa na sifa hizi, mara nyingi udhuru haukubali. Yeye aona basi. Al-abqariyatu la tu'na bil-usma, uhodari wa mtu haina maana hawezi kukosea. Wangapi manahodha wazuri wanajulikana kwa uzuri wao, lakini chombo kimekwenda mrama na unahodha na uzuri alikuwa nao. Kwa hiyo mwandishi anatueleza hapa, pamoja na hayo yote bado sisi ni wanadamu. Hata ukiona hodari kiasi gani, basi elewa ya kwamba utazikuta humu kama ni mwelewa, umefahamu ili ni kosa, basi fanya marekebisho na Allah atakulipa thawabu nyingi sana. Na uwe na busara kubwa sana katika kuyafanya hayo. Ukishindwa kuwa na busara, utafanya watu wakimbie kitabu hicho waache, kumbe kuna faida nyingi sana. Ukianza zile taan, maneno makali, lawama, anahusia asbil alayhi ridaa alhukmi walkarami, jitahidi sana liwe vazi la busara zaidi, maneno yako yawe yana vazi la busara zaidi pamoja na heshima. Halafu tumia busara yako, ukiona kosa basi lisahihishe kosa hilo, utapata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno ambayo ametoa nasaha mwandishi kwa msomaji na ambaye anasikiliza kupitia audio au mitandao, lakini asikiliza kitabu hichi, basi akiona basi anampa nasaha hizo. Narejea tena shairi vizuri sana.
Billahi ya qari'an kutubi, naapa kwa Allah, ya qari'a kutubi, ewe ya qari'an kutubi, ewe ambaye unayosoma vitabu vyangu, wasami'aha, na wewe ambaye unavisikiliza, asbil alaiha ridaa alhukmi walkarami, bubujisha maneno mengi sana kwa vitabu vyangu hivyo, lakini maneno haya yawe na vazi la busara na heshima kubwa. Wastur bilutfika ma talqau min khata'in, sitiri kwa upole wako na nidhamu yako makosa ambayo utakutana nayo katika vitabu hivyo. Au aslihnahu, au fanya masaisho, rekebisha, tengeneza. Tuthab, utapata thawabu, in kunta dha fahmin, ikiwa wewe ni mwenye ufahamu. Fakam jawadin kaba wasabku adatuhu, ni wangapi farasi ambao wameanguka tena kifudifudi. Subhanallah, kaanguka kifudifudi, lakini bado ushindi ndo desturi yake, ndo lengo lake. Hakuanguka akabakia pale, kainuka kaendelea. Na mimi mwanadamu, inawezekana nimetenguka nikateleza nikaanguka, lakini bado lengo langu ni lile lile. Wakamu husamin, na ngapi panga ambazo ni panga wenye makali, wenye, yani ni panga uliokuwa na makali sana. Waarabu wanasema husam asaifu alqati, ni upanga mkali sana ambao unakata vibaya mno. Kwa hiyo wakam husamin, ni ngapi panga za aina hizi zenye sifa kuwa na makali sana, naba hazikulenga shabaha, au ada dhu thalamin, au umerejea upanga aliyekuwa ukiwa sasa hauna makali tena, umekosa makali baada ya mapigano makubwa sana mpaka makali yameondoka, umerejea ukiwa butu. Wa kulluna ya akhi khutaun, sisi sote ndugu yangu ni wenye kukosea, dhu zalalin, na kuteleza, ni wenye makosa na wenye kuteleza. Wal udhuru yakbaluhu dhul fadli washiyami, na udhuru anaukubali nani? Dhul fadli, wale watu wenye heshima, wale watu wenye nidhamu, wale watu wenye ubora na heshima ya hali ya juu. Waludhuru yakbaluhu dhul fadli washiyam, na udhuru anaokubali nani? Wale watu wenye ubora na heshima ya hali ya juu. Hayo ni maneno yake kwa sisi wasomaji na kila anayesikiliza hili. Tamhid, utangulizi sasa wa hichi kitabu. Anasema inna min a'dhami akadhibi tarikhi, hakika miongoni mwa uongo mkubwa katika historia. Inna min a'dhami akadhibi tarikhi, hakika miongoni mwa uongo mkubwa sana wa historia. Zama zaimina, ni madai ya wenye kudai, anna ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallama kanu yudhmiruna aladawata libadihim ba'dha, kwamba masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama walikuwa wakificha, yudhmiruna, wakificha ndani ya mioyo yao, vifua vyao, aladawata, uadui, libadhihim ba'dha, ya wao kwa wao, yani wao kwa wao ni mahasimu, ni maadui, lakini wameuficha ndani ya vifua vyao. Anasema huu ni katika uongo mkubwa sana katika historia uliotengenezwa na ukatungwa, ambao unatokana na madai wenye kujidai ya kwamba maswahaba ya Mtume salama walikuwa wakificha uadui ndani ya vifua vyao au nyoyo zao wa wao kwa wao. Wa hadha batilun, na huu ni uongo, ni batili. Wa baidu kulla albu'di, na uko mbali kwa maana ya mbali, uko mbali sana kupita kiasi. Amma yufsihu bihi qaulu llahi ta'ala lahum wa anhum, anasema huu ni uzushi, hii ni batili na iko mbali kupita kiasi kutokana na kile ambacho kauli tukufu ya Allah inakieleza wazi wazi bayana. Yufsihu bihi Qaulullahi ta'ala lahum, kuhusiana na wao, wa anhum, na kutokana na wao, kuhusiana na wao na kutokana na wao. Allah anasema kuntum khaira umma, nyinyi mmekuwa ni umma bora. Hadha kalamullah munazzalu ala alhabibi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah anamwambia, kamteremshia Mtume salama, na Mtume yuko na maswahaba. Kwa yeye Mtume na maswahaba wake wanaambiwaje? Kuntum khaira umma, nyinyi mmekuwa ni umma bora. Ukhrijat linnasi, mmetolewa kwa ajili ya watu. Ta'muruna bil ma'rufi, mnaamrisha yaliyokuwa mema. Watanhauna 'anil munkari, na mnakataza yaliyokuwa mabaya. Watu'minuna billah, na nyinyi mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kauli tukufu ya Allah. Ali Imran aya nambari 110 inazungumza nani wanaokusudiwa hapa? Kwa wakati ule sote walengwa, kwa wakati ule ni Mtume salama na maswahaba. Kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora. Sasa ikiwa Allah amesema wao ni umma bora, alafu nasema hawa walikuwa wanafichiana udua kwa wao dhidi wao kwa wao, Sheikh, uko wapi na maneno matukufu ya Allah haya? Wa qawlu rasulihi sallallahu alayhi wasallama, na tamko la mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hadithi iko ndani ya Sahih Bukhari, anasema khairun nasi qarni, watu bora kupita watu wote ni watu waliokuwa katika karne yangu. Man hum? Hum ashabuhu ridwanullah alayhim, hawa ni maswahaba wake Allah awaradhi wote. Khairun nasi, watu bora kupita watu wote, karni ni wale wanaoishi katika karne yangu hii, nao ni masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wa inna min ghurbati lislami ba'da alquruni thalatha almufaddala an dhahara kutabun shawwahu tarikha wa harrafuhu, hakika miongoni mwa ugeni katika Uislamu badala ya karne tatu hizo bora, baada alquruni thalathati almufaddala, baada hizo karne tatu bora takatifu, an dhahara kutabun, ni kule kudhihiri waandishi, shawahu tarikha, wameiharibu historia, waharafuhu, na wakaipindua, wakaikengeusha, wakaipotosha historia. Waharafuhu, kengeusha, potosha, wakaipotosha historia. Wakhalafu alhaqa, na wakaenda kinyume na haki kama ilivyoelezwa. Waadauhu, na wakaifanyia uadui mkubwa sana haki. Umekwenda kinyume na haki, hawakuishia tu kwenda kinyume na haki, bali wakaifanyia upinzani mkubwa haki, kufanya uadui mkubwa sana. Fazaamu, wakadai ya kwamba anna ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam lam yakunu ikhwana fillahi ta'ala, hawa hawakuwa ni ndugu walioshibana na kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wamedai hivyo maswahaba hawakuwa ndugu walioshibana kwa ajili ya Allah. Lam yakunu ikhwanan fillahi ta'ala, hawakuwa ni ndugu walioshibana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yakunu ruhamaa bainahum, na hawakuwa wao kwa wao ni wenye kuoneana huruma. Haya ni madai ambayo wameyasema hawa waandishi baada hizo karne tatu bora. Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kufari ruhamau bainahum. Muhammad ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wale aliokuwa nao Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Qurani, ambao ni masahaba, ashiddau ala al-kufari, walikuwa ni majasiri kweli kweli dhidi ya makafiri.
Hawakuwa regerege hata kidogo, walikuwa shupavu na imara sana dhidi ya makafiri. Ruhamau bainahum, na wao kwa wao walikuwa na sifa ya kuonea huruma sana, ni rahimu wao kwa wao sana. Leo unasema hawa walikuwa ni mahasimu wanaoficha uadui wao kwenye vifua, hawaambizani, lakini umeweka, umejuaje? Subhanallah, umefahamu vipi? Ittala'ta ala qulubihim, umeingia kwenye nyoyo zao ukayaona haya, si sifa hii unayo wewe, na Allah pekee ndo anayejua alikuwa ndani ya nyoyo. Wallahu alimun bidhati suduri, anayejua alikuwa ndani ya nyoyo ni Mola peke yake, hakuna mwingine. Wewe umejuaje? Allah anasema kwamba ruhamu bainahum, wao kwa wao ni rahimu, hawana uhasimu, hawana uadui, wana mapenzi makubwa sana. Vipi wewe useme walikuwa ni mahasimu? Wa innama kanu adaan, kwamba masahaba walikuwa wao kwa wao ni maadui. Yal'anu ba'dhum ba'dha, wakilaniana wao kwa wao. Wayamkur ba'dhum bi ba'dhi, na wakifanyiana vitimbwi wao kwa wao. Maneno haya watu wanasema, watu wana historia wa upotofu waliodhihiri baada ya karne tatu bora. Wayunafiq ba'dhum ba'dha, na wakifanyiana unafiki wao kwa wao. Wayataamaru ba'dhum ala ba'dhi, na wao kwa wao wakiwekeana magenge ya uhasimu na uadui. Taamaru, wakiana magenge, wakisemana katika vikao vya siri wao kwa wao. Baghyan wa udwana, hayo ya kukaa vigenge wao kwa wao wanafanyayo baghyan wa udwana, kwa dhulma na uadui. Watibaa lidunia wal hawa, na kwa lengo la kufuata dunia na matamanio. Haya ndo maneno wanayozungumza hasa wale wanahistoria waliodhihiri katika karne baada ya karne bora tatu. Wal amru llahi, mwandishi wa kitabu chetu Uthman Muhammad Khamis Al-Khamis anasema wala amru llahi, naapa kwa Allah, naapa kwa Allah, kadhabu, hawa jamaa wamesema uongo, kadhabu, wamesema uongo. Wajau biifkin adhimin, na wameleta uzushi uliokuwa mkubwa sana. Wajau biifkin adhimin, na wamekuja na uzushi uliokuwa mkubwa sana. Wa buhtanin mubin, na pia wameleta udanganyifu wa kusingizia mtu jambo ambalo silo, ambalo udanganyifu ambao uko wazi kabisa, usiotaka tochi. Laqad kana Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa Talha wa Zubair wa Abu Ubaida wa Aisha wa Fatima wa ghayruhum min as-sabiqina wa sahabat al-mayamin. Anasema bila shaka alikuwa Abu Bakari na Umar na Uthman na Ali na Talha na Zubairi na Abu Ubaida wa Aisha wa Fatima na wengineo miongoni mwa hao waliotangulia, wasahaba almayamini, na maswahaba walikuwa bora kabisa wenye baraka. Ambala wa athara, walikuwa ni watu ambao ambala ashraf, ni watu ambao wametakasa nafsi zao. Wa athara, na wakiwa safi kabisa. Mi an yaqa minhum shay'un min dhalika, kwamba wao kikae kitu chochote cha ubaya katika hayo kwenye nafsi zao. La, ambala wa athara, walikuwa nafsi zao wamezitakasa na ni safi kwa dhamira zao na matendo yao kwa wao, kuliko kukaa kitu katika hayo kwenye nyoyo zao hakuna. Wakanat Banu Hashim, walikuwa hawa ukoo wa Bani Hashim wa Banu Umayya na Bani Umayya, aufa min dhalika alislamihima wa kharabatihima, walikuwa hawatu aufa, Ni watekelezaji wakubwa wa mambo yao, hawakuwa wakienda kinyume na vile ambavyo wanavyozungumza na mipango yao. Ni watekelezaji wakubwa wa ahadi zao na mikataba yao vizuri, na wanafanya hayo kwa sababu ya Uislamu wao, lakini pia ujamaa wao walikuwa nao. Walikuwa ni Waislamu, lakini pia walikuwa ni jamaa wa karibu kama tulivyoona katika diagram huko nyuma. Wa awthaqa silatan, na walikuwa na mahusiano yaliyokuwa madhubuti sana. Awthaq silatan, mahusiano yalikuwa madhubuti sana. Wa adhama taaunan ala alkhairi, na walikuwa ni watu ambao wanasaidiana, kusaidiana ambako ni kubwa sana katika khairi. Walikuwa kusaidiana, yani namna ya kusaidiana ilikuwa ni mkubwa sana katika khairi, wao kwa wao. Waman futhat aqtaru al-ardi ala aidihim, na wale ambao miji katika ardhi tofauti imefunguliwa kupitia mikononi mwao, basi wao walikuwa hivyo. Wadakhalat al-umamu, na mataifa mbalimbali yameingia, bisaihim wa da'watihim, kwa juhudi zao na dawa yao, fi dinillahi afwaja, mataifa yameingia katika dini ya Allah kwa makundi. Na ukiona pahala neema inapatikana, watu wanafunguka, watu dini wanaikubali, ujue wanaofanya kazi hiyo ni wasafi. Wakiwa wachafu haiwi, hakuna mafanikio. Ni wasafi nyoyo zao, ni wakweli katika kazi yao. Ukiona pahala maendeleo yanakuwa duni, kila mkifanya jitihada kweli kweli, mambo bado ni mazito, basi nyinyi kwa nyinyi bado kuna watu hamjakana vizuri, nyoyo zao si safi, hawako vema. Kwa hiyo tusafishe nyoyo zetu. Wenzetu walikuwa wazuri katika nafsi zao, walikuwa mahodari katika kazi zao, na wanafanya kwa pamoja na kwa kusaidiana, hata kama itatokezea kuwa na tofauti baadhi ya mambo katika mambo, lakini bado haikuondoshia usafi baina yao. Na ndio maana miji mingi afunguka, Waislamu wengi wakiingia katika dini ya Allah kwa makundi kwa makundi katika maeneo tofauti, kwa sababu ya juhudi zao na dawa yao kiyafanya ilikuwa ina njia sahihi, njia ile ile ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakadha sairi Quraishin, pia na Makureishi waliobakia walikuwa katika mazingira kama hayo. Fama minhum min ahadin illa wayataslu bibani Hashim, hakuna miongoni mwao, hakuna yote miongoni mwao isipokuwa ameungana na Bani Hashim bil khuula, ima itakuwa ameungana kwa sababu ya ujomba, kahusika na ujomba, au rahimi, au kwa sababu ya ukoo wao, au musahara, au ukwe. Lakini kwa mmoja katika njia hizi wameungana. Fama minhum min ahadin, hakuna yote miongoni mwao hao Makuraish, illa isipokuwa wayataslu bibani Hashim, wanahusiana wanaungana Bani Hashim bil khuula, imma kwa sababu ya ujomba. Ujomba, mjomba ni ndugu na mama yako wewe, pengine mama aliyekuzaa mjomba wake anahusika huko katika ukoo huo, au mama wa kule wewe ndio mjomba, wewe mwanae kule mjomba kwako. Yani kwa njia kama hii watu wamehusiana, au rahimi au ukoo wao ni mmoja, au almusahara, au ukwe, umeoa au watu wameoa kwenu. Haya ni mazingira ambayo ndio walikuwa nayo Makureishi wote kwa ujumla wao. Waalam, tambua na fahamuni, anna al-akhbara sahiha, kwamba habari ambazo ni sahihi, alati ambazo yarwiha ahlu sidqi wal adala, habari hizo zinasimuliwa na watu wa ukweli na uadilifu. Hiya allati tuthbitu, ndo zile ambazo zinathibitisha anna ashaba rasulillah sallama, ya kwamba sahaba Mtume Muhammad sallama kanu kulluhum min khiyara, min khirati, hao wote walikuwa ni miongoni mwa watu bora na wema sana. Man arafat al-insania, ambao ubinadamu kwa wao ulijulikana. Baada al-anbiyai, baada ya manabii. Anasema waalamu, tambua, Anna al-akhbara sahiha, ya kwamba habari ambazo ni sahihi, taarifa sahihi, allati ambazo yarwiha ahlu sidqi, zinasimuliwa na watu wa kweli, wala adala na waadilifu, hiya ndizo ambazo, hiya lati ndizo ambazo tuthbitu, zathibitisha, anna ashaba rasulillahi sallama, ya kwamba masahaba wa Mtume Muhammad sallama, kanu kulluhum, wote hao walikuwa vipi? Min khira, miongoni mwa watu bora sana. Man arafat alinsania, wale ambao kwao ubinadamu ulijulikana, walikuwa na ubinadamu na utu, baada al-anbiyai, baada ya manabii. Wa anna al-akhbara, na ya kwamba taarifa au habari, allati ambazo tushawihu sirata sahaba, zinachafua na kuharibu sira ya maswahaba, mwenendo wa maswahaba, historia ya maswahaba. Watuhimu annahum kanu sighara nufusi, na zinadai kwamba wao walikuwa ni wenye nafsi changa ndogo, sighara nufusi, nafsi ambazo zina husda, zina chuki, bado nafsi ndogo, zinadai hivyo. Hiya allati rawaha alkadhaba, hiya allati rawaha alkadhabatu, ndizo ambazo zimesimuliwa na wale waongo, alwadhauna, wale ambao wenye hadithi ambazo maudhuu zilizowekwa tu, ambazo hazina isnadi sahihi. Wa anna al-akhbara, na kwamba taarifa alati ambazo tushawihu sirata sahaba, zinachafua historia ya masahaba, maisha ya masahaba, taratibu ambazo masahaba walikuwa nazo zinachafua habari hizo. Watuhimu, na zinadai kwamba taarifa hizo, annahum, kwamba maswahaba, kanu sighara nufusi, walikuwa na nafsi ndogo changa, kwa maana walikuwa wakorofi wa nafsi bado hazijasafika. Hiya allati rawaha alkadhabatu alwadhauna, hizo ndizo ambazo zimeletwa na kusimuliwa na wale waongo wazushi na wale wawekaji tu ambao wanabuni kwa akili zao wanaziweka, hazina isnadi sahihi. Alwadhauna, sikia hadithi maudhu, hawadauna ndio walifanya kazi hiyo. Hadithi imewekwa tu, haina isnadi na chochote, ndo hawa. Anasema inna tarikha almuslimina, hakika historia ya Waislamu, yahtaju ila kitabatin jadida, historia ya Waislamu hasa inahitaji kuandikwa upya. Inna tarikha almuslimina, aka historia ya Waislamu, yahtaju ila kitabatin jadida, inahitaji kuandikwa upya. Wadhalika biakhdhihi, na kufanya hivyo ni kuchukua historia hiyo, min yanabiihi asafia, kwa wale wabobezi wake wa historia waliokuwa safi. Yanabiihi asafia, wabobezi waliobobea kujua vizuri historia ambao ni safi. La siyama, hasa hasa, fil mawatini, katika maeneo allati ambayo shawahaha, maeneo hayo yamefisidiwa na kuharibiwa. Ahlu dhimamil khariba, wale watu waongo ambao ni wabomoaji si watengenezaji. Ahlu dhimami alkhariba, ambao ni watu waongo. Ahlu sidiqi, wa kweli. Ahlu dhimami, wale waongo wenye tabia chafu za kusema kweli. Halafu alkhariba, wabomoaji si watengenezaji. Hao ndio waliozungumzia min mulafiqi al-akhbara, kutoka kwa wale ambao waongo wa taarifa, wazushi wa taarifa. Mulafiqina ni wale watu wa taarifa za uongo, wale muzawiruna, waongo wanaopenda kupamba maneno kwa uongo, ndo mulafiqu. Mmoja mulafiqu, wengi mulafiquna. Kwa hiyo min mulafiqi al-akhbari, kwa wale watoa uongo taarifa, Wenye sifa ya kubuni uongo kwa kutoa taarifa, hao ndio wanaoleta habari hizo. Maeneo hayo ambayo yamechafuliwa na watu wa aina hii, ndio ni vyema sana basi wale wataalamu wabobezi katika historia waliokuwa sahihi watengeneze katika maeneo hayo, ilman, kwa kutambua ya kwamba ilman anna ummatana, kwa kutambua ya kwamba umati wetu alislami wa Kiislamu, hiya aghna al-umami bimadati tarikhiha, ni umma uliotosheka na historia yake. Hiya aghna al-umami, ni katika umma uliotosheka na kukinai, hauhitaji katika historia yake. Historia imejikamilisha, iko sahihi, hapatakiwi tena nje ya historia kwenye Uislamu. Ni umma ambao umejitosheleza. Aghna, hauhitaji. Aghna al-umami bimada tarikh, kwa mada ya historia, ni umma ambao umetosheka, umejitosheleza. Alladhi, historia ambayo hafidhatuhu bil asanidi athabita, imehifadhiwa hiyo historia na isnadi iliyokuwa imethibiti barabara. Laula alisnadu laqala man shaa ma shaa, kama sikuwepo isnadi madhubuti toka karne tabaka ya Mtume, masahaba na waliofuata masahaba, matabi na matabi tabiina, wote hawa wamedhibitiwa. Wewe Muislamu hivi sasa ukitaka kuwa mbobezi, kuwa na mwanahistoria sahihi, basi unaweza iwapo utajikita kusoma katika somo la mustalahul hadithi, si hili ambalo tutalikamata kamata kwenye vitabu, ubobee fani hii kwa undani mkubwa sana katika nyanja zote mbili, riwaya na diraya. Riwaya kwa maana ujue, uwe hafidh, ufikie katika daraja ya hafidh, wajue masahaba wote na historia zao vizuri, wajue matabi wote na historia yao vizuri, matabi tabiina wote hawa, kila tabaka wajue vizuri kwa majina yao na historia zao. Halafu uletewe hadithi uambie fulani, afu wewe una tayari unaye, unaambia huyu huyu siye, huyu hayumo. Sasa historia sisi imedhibitiwa kupitia mazingira hayo, vipi utaichafua wewe? Imedhibitika kwa isnadi ilikuwa imethibiti barabara na ni madhubuti. Walaqad tadaraka salafuna salih min almu'arrikhina al-akhbara qabla dhiyaiha, kwa hakika wamezidiriki na kuzipata wema wetu waliotangulia, salafuna salihu, wema waliotangulia, min almu'arrikhina, miongoni mwa wanahistoria, al-akhbara walaysa akhbari, al-akhbara tia fata kwenye neno, wamepokea wameiwahi historia kabla dhayaiha au kabla dhiyaiha, kabla historia haijapotezwa, wao wameshaiwahi, wanayo. Kwa hiyo uwe makini tu, ndio maana akasema nukta inayofuata, waliman naqraa tarikh, na ni kwa nani tusome historia, ni kwa nani tusome historia? Kwa wako wema wetu waliotangulia ambao wameweza kuidiriki na kuipokea vizuri taarifa sahihi na kuidhibiti, hata walipokuja watu kuchafua, usahihi ushapatikana, upo. Walaqad tadaraka salafuna salihu na almuarrikhina al-akhbara, kwa hakika wamezidiriki na kupata wema waliotangulia miongoni mwa wana historia taarifa kabla dhiyaiha, habari sahihi kabla kupoteza kwake. Fajamau, wakakusanya, kullama wasalat ilaihi, kila ambacho kimemfikia yeye kakikusanya. Aidihim, kula wasalat ilaihi aidihim, kila ambacho kimemfikia wao katika mikono yao. Min ghathin wa saminin, min ghath wa samin. Ghath asili ya neno ni kitu chembamba, azil, kilichokonda. Samini kile ambacho kimenenepa. Katika maneno haya yakitumika katika historia hayana maana kwamba wembamba na unene, Wao wamekusanya kulla ma wasalat ilayhi aidihim min ghathin wa saminin, wamekusanya zile taarifa mbaya ambazo sio sahihi za upotofu wamezikusanya, wasamini, na taarifa sahihi ambazo ziko kwa sahihi pia wamezikusanya, wanazo. Kwa hiyo potofu, ghath, ziko kwa sahihi, samin, wamezikusanya, wanazo. Munabbihina, wakiweka tanbihi, wakitahadharisha, ala masadiri al-akhbari, kupitia katika vyanzo vya taarifa, yani vitabu vya taarifa hivyo, wa asma'i ruwatiha, na majina ya wale wasimulizi wake, liyakuna alqari'u, ili awe msomaji, ala bayinatin min sahihiha wa saqimiha, awe katika utambuzi wa hali ya juu wa kujua sahihi na mbovu yake, sahihi na zima na ngonjwa yake, maana ilikuwa ndio na ambayo sio. Wameweka tanbihi hiyo ili msomaji aweze kujua mbivu na mbichi, ipi mbichi ipi mbivu. Umeweza kuyafanya hayo. Sasa anasema mwandishi, walana, na hivi sasa, yati dauruna, inakuja zamu yetu sisi. Hii zamu yetu sasa inakuja. Nahnu alkhalaf, sisi anil khalafa, sisi watu wa sasa ambao tumefuata. Khalaf ni wema wa sasa, salaf ni wema waliopita. Khalfu bitaskini lam ni watu wa sasa wakorofi, ambao ni wabaya, viumbe wabaya, anaitwa al-khalf. Ndio maana kwenye Qurani imekuja neno khalfu, haikuja khalafu katika aya. Neno limetumika khalfun, adaa'u salata wa tabau shahawat, fa khalafa min ba'dihim khalfun, kafuata baada yao khalfun, kizazi kibaya, viumbe waovu wakorofi. Adaa'u salata wa tabau shahawat, wanaidhoofisha ibada ya sala, hawaitekelezi inavyotakiwa, wanafuata hawana matamanio yao, mwito khalfun. Ikija bi fathi lam maana khalaf ni hawa ni wema, kizazi chema. Sheikh anasema walana yati dauruna, sasa inafuata zamu yetu. Nahnu alkhalafa, sisi, anakusudia viumbe waliokuwa wema wa sasa. Kai nasira ala khutwa salafina salih, ili tupite wapi? Kwenye mwenendo ule ule wa wema wetu waliotangulia, ule ule tupite. Wanusafia hadhihi alkutuba, na tuweze kuviweka sawa vitabu hivi, tuvisafishe vitabu hivi. Wanumayiza saqima min sahihi, na tuweze kupambanua iliyokuwa ngonjwa na iliyokuwa sahihi, tuweze kupambanua mbichi na iliyokuwa mbivu. Walghatha min samin, tupambanue iliyokuwa nyembamba kwa iliyokuwa nene, kwa maana iliyokuwa sio na ambayo ilikuwa ndiyo. Hiyo kazi tuifanye sisi, fanakuna bidhalika khaira khalafin li khairi salafin, ili sisi tuwe wema wa sasa kwa kufuata wema wale waliokuwa wametangulia kwetu sisi. Wa hatta ya'lama aljami'u, mpaka watu wote watambue, anna sahaif ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ya kwamba sahifa za masahaba wa Mtume Muhammad salama kanat kaqulubihim, zilikuwa kama zilivyo nyoyo zao, naqaan, kwa usafi, wa salamatan, na usalama, wa tuhura, na kwa utahara. Anasema shekhe ndani ya kitabu hichi Hikmatu min at-Tarikh, laqad batat al-ummatu al-islamiyya mahrumatan min aghzari yanabi'i quwwatiha ala wa huwa al-imanu Bi'azamati madhiha fi hini annaha salilatu salafi lam yara tarikhu siratan athhara wala abhara wala azhara min siratihi. Laqad badat al-umma al-islamiyya mahruma, umedumu umekesha umma wa Kiislamu ukiwa ni mtukufu, min akhzari yanabi'i quwwatiha, kutokana na wingi wa chemchemi ya nguvu yake. Ni umma wenye nguvu, nguvu ya kiuchumi, nguvu ya kielimu, nguvu ya kuungwa mkono katika nyanja zote. Ala wa huwa al-imanu, tambua kwamba na hiyo ni imani, bi'azamati madhiha, kwa sababu ya utukufu, kuamini ile heshima na utukufu wa wale waliopita. Fi hini annaha salilatu salafi lam yara tarikhu siratan athhara wala abhara wala azhara min siratihi. Fi hini annaha salilatu salafi, muono wa wema. Lam yara tarikhu, historia haijaona siratan, mwenendo, tabia, maisha, athhara, yaliyokuwa safi zaidi, yenye tohara sana, wala abhara, na iliyokuwa imeng'ara sana, wala azhara, na iliyopendeza sana, min siratihi, kuliko sira na maisha ya wema hao waliotangulia. Siratihi ay siratu salaf, mwenendo wa wema waliotangulia. Waman arada an yaktuba fi tarikh, yeyote ambaye anahitaji kuandika katika historia hii, fa alayhi an yakuna, huyo mtu lazima awe vipi? An yakuna salima tawiyati li ahli alhaqi wal khairi, awe salama wa dhamiri yake, asiwe na chuki na uadui. Ukianza we mwandishi una chuki ndani ya moyo wako juu ya taarifa ya watu wa haki, elewa kwamba historia yako utakayoandika itajaa uongo na uzushi, kwa sababu unataka kuchafua watu dhidi yako wewe. Awe mwenye dhamira nzuri, awe na nia nzuri, li ahli alhaqi, kwa watu wa haki, wal khairi, na watu wa khairi, arifan bihim, awe anawajua vyema, anawatambua. Walima lahum min alhaqi wal makana, kwa sababu wao ndio waliobeba haki na wenye hadhi kubwa sana katika dunia, lakini zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bari'an fi tamyiz baina hamalati al-akhbari, awe mtu aliyebobea katika kupambanua baina ya wale wachukuzi wa taarifa wanaobeba taarifa, wa tamyizi sahihi minasaqimi, na awe anaweza kupambanua kuijua iliyokuwa mbivu na iliyokuwa mbichi, ajue kwamba hii ni mbivu na hii ni mbichi, hii ni sahihi na hii sio sahihi. Aminan, awe mwaminifu, sadiqan, awe ni mkweli, mutahariyan lilhaqi, na awe mpenda haki na mtu anayehudumia haki siku zote, anayepoteza muda maisha yake muda wake wote kwa haki. Awe mtu aina hiyo ndiyo aweze kuandika historia. Kama hauna sifa hizi, kaa mbali na kuandika historia, utakayachafua yatakosti karne na karne, utabeba madhambi mengi sana usiyaweza. Anasema haya akinasi namna ulivyo umma hivi sasa, na miongoni mwa impact ni impact ya historia kuwa mbovu na kuchafuliwa, ndiyo iliyopelekea sisi Waislamu leo kuwa katika hali mbaya tuliyokuwa nayo hii. Ndani ya umma wa Kiislamu Vurugu tupu. Nje ya umma wa Kiislamu vurugu ndo haisemeki. Hatuko salama hivi tulivyo Waislamu sasa hivi. Wewe ukilala ukiamka unakumbana na kitu kingine kipya kimetoka dhidi yenu nyinyi au nyinyi kwa nyinyi, kiasi ambacho ni mahasimu watu wa moja, kibla kimoja, mtume mmoja, Qur'ani moja. Mtu anasujudu kwenye moyo wake anaomba dua huyo aliye kwa karibu yake, kama sikupigwa na radi basi vyovyote vile afanywe, lakini atoweke, sipatikane. Kwa namna watu tulivyo na chuki baadhi sisi kwa sisi, ni kwa sababu ya uchafu wa historia uliofanywa katika umma huu wa Kiislamu. Kitu muhimu Waislamu ambacho Sheikh katuwekea kitabu hichi, kama alivyosema, kitakupa nuru kubwa sana kuweza kujua na kujielewa wewe hapo ulipo, kwa sababu ukitaka mtu akutawale na kuharibu, akuchafulie historia yako. Ukijua vyema historia yako, basi huwezi kwenda kombo. Kwa leo wanasiasa walivyo kwa sasa, ukitaka usionewe, basi jua sheria zilizopo. Kama hujajua utaonewa sana. Muislamu, ifahamu historia yako. Ukifahamu vizuri historia yako kabisa, utakaa sawa, utakuwa mwema mbele ya Allah tabaraka, utafanya mengi mazuri na utafaidisha umma. La ukijua historia utachafuliwa, utapelekwa pelekwa, hujui unakwenda wapi, maskini ya Mungu, mwisho wa siku unakwenda pala pabaya. Tuitambue historia yetu insha Allah taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khairan.